Ah bana, mambo mengine ni ya aibu sana.
Wizi, wizi, wizi.
Wizi, wizi.
Kamata huyo.
Sawa. Bana, tusije tukaita mashabiki zetu huko wakashusha makomenti fulani pale chini, unajua sasa jamani, Sasa nakuwa sio bana, ishu kubwa ni ya kumuhusu bwana Zuchu, Mbosso, Otile Brown ndani kahusika.
Ni yale mtu anataja kila kiungo cha mwili. Hatari sana. Mbosso na Otile Brown.
Kahusika kivipi? Najua inawezekana umesikia, lakini kuna jambo jingine zito sana bana, hili jambo kama ndo likipata kukuangukia kwenye kichwa chako, jua kama ndo linakuzika kabisa.
Na kudidimiza mazima. Kwanza kabisa Hatua TV pamoja na King Paul TV tuseme hujambo ndugu mpenzi mtazamaji, na tunaamini unaendelea vema, lakini kazi yetu kubwa ni kukusogezea jirani kila updates, kila habari, tukio na mambo mbalimbali yanayojitokeza duniani ili uweze kuwa up to date.
Yeah. Yeah.
Nadhani unaweza ukashtuka sana kwamba ni kwa nini hawa watu leo wameanza na neno mwizi ama wizi. Of course kuna jambo kubwa sana ambalo limejitokeza usiku wa leo Kwenye entertainment, upande wa burudani zaidi.
Usiku wa leo. Tukiachana lile la mshikaji ile.
La mshikaji ambao wametuletea ujinga ujinga wale.
Marehemu nusu.
Nusu marehemu, naam kabisa bwana, marehemu mtarajiwa huyo. Sasa kuna swala lingine kwenye muziki. Kwanza labda kabla tujamwambia ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa YouTube channel zetu, labda kwa ufupi tu, ukisikia kitu wizi, wewe kitu gani kinachokujia akilini, yani mwizi au wizi?
Bwana, kwa ufupi ama kwa haraka haraka, kwamba mwizi ni wizi.
Yeah.
Tuchukule wizi ni kitendo cha kuchukua mali ya mtu pasipo yes, ruksa na vitu kama hivyo hapo.
Pasipo taarifa. Naam. Sasa bwana Otile inasemekana kabisa kwa mujibu, sio sisi, kwa mujibu wa kauli yake, ni kwamba yeye mwenyewe anahisi kuna uwizi umefanyika. Sasa hatujajua ni kwa namna gani, labda ngoja ni mwachie King Paul hapa.
Kuna ujangili. Ila kiukweli hili jambo la WCB, unajua, na WCB bwana ni miongoni mwa record label kubwa sana.
Kubwa sana, sio Tanzania, Afrika.
Ila kwa nini haya mambo ya kulalamikiwa kwamba ni wezi wa melody? Alafu yes, Diamond Platnumz kipindi anatoka mara ya kwanza kabisa na kamwambie alikuwa na skendo nyingi sana za kuiba ngoma za watu.
Otile sio peke yake. Za kuiba. Sasa unataka kuniambia ile mizizi inahamia na kwa watoto tena?
Sasa hapa design kama inahamia kwa watoto hivi.
Hii hatari. Sasa kwanza kabisa Chibu tuna appreciate kitu anachokifanya.
Unaizungumziaje kwanza hii?
Tunampa pongezi, ni miongoni mwa watu ambao wamefanya transformation kubwa sana katika industry ya muziki. Lakini hizi element, kwa nini Diamond Platnumz ama upande wa lebo ya WCB waandamwe na wizi wa kazi za wasanii wenzao?
Hivi ushakusikia hii issue kwa maybe kwa Alikiba?
Hapana. Kwa Alikiba labda juzi kati hapo yule mwanadada ambaye anasema, na uzuri Alikiba aliweka wazi kwamba ule wimbo mwandishi alikuwa ni Tommy Flavour.
Alikiba labda juzi kaya ya yes. Okay.
Tommy Flavour pamoja na Vanilla wamehusika kutengeneza ule wimbo. Na yule alilalamika.
Ambaye ndo miongoni mwa wale dada ambaye alikuwa okay.
Sasa yule dada akalalamika kwamba ule wimbo aliwahi msikilizisha Tommy Flavour, na Tommy Flavour akaenda kumpa Alikiba.
Okay.
Kwa hakumlaumu Alikiba moja kwa moja, alimlaumu Tommy Flavour.
Okay. Okay.
Lakini alikuja kuthibitisha Tommy Flavour anasema mimi nimechangia kuwasupport watoto wa kike wengi sana na nimewaandikia nyimbo nyingi sana, zingine hata bure, nisingeweza kuchukua wimbo wake pasipo taarifa.
Tommy Flavour. Okay. Wengi.
Na kama yeye ana uthibitisho basi alete huo wimbo, mimi huo wimbo nimeandika miaka mingi nyuma. Ya so kwa upande wa Alikiba sidhani, kwa sababu alikuwa anajiamini kwenye uandishi, lakini pia sijui labda unaweza kanisaidia, maana upo kwenye game muda mrefu na wewe pia ni mambo ya muziki bana, unafahamu vizuri. Wanasema tangu kuondoka kwa Harmonize na Rich Mavoko kumekuwa ni pigo sana kwa brother Diamond Platnumz, kwa sababu ni miongoni mwa waandishi wazuri waliokuwa wanazalisha nyimbo nyingi bora WCB. Unaweza ukahisi labda hii ndio imechochea kurudi katika mizizi yake ya zamani ya kuiba nyimbo.
Kiukweli tuongee katika uhalisia. Unajua tukimzungumzia Diamond Platnumz, ni msanii ambaye kiukweli kipaji cha kuandika anacho.
Platnumz, yes.
Sauti yenye hisia kali anayo.
Anayo.
Alafu kitu ambacho wengi hawakijui basi ni kwamba Diamond Platnumz hata akiandika vitu vya kawaida, lakini ile sauti yake inambeba kutoka ni mtu ambaye anaimba kwa feeling kubwa sana.
Sauti yake na
Mfano mzuri Moyo Wangu iliweza kuhiti sana.
moyo wangu.
Na ngoma nyingi unajua kuna ukimuona, afu na zile kuna ngoma fulani ambazo Diamond alikuwa akitoa, Design kama alikuwa azipi sana.
Ukimuona nyimbo yangu pendwa ya kudumu. Hana muda nazo.
Ana muda nazo, alafu yes, na ukiangalia mtaani watu wanalalamika, tunataka video, tunataka video.
Si sawa na ukimwona hakumaliziaga. Mm. Video na
It means kwamba uandishi Diamond Platnumz anao, tena akiamua kukaa kufanya kitu kikubwa anafanya.
anao, yes. Mm.
Ila kuna kitu ambacho kinaitwa kujaribu soko la fulani.
Okay, aha.
Yes, sasa hilo ndo ambalo linakuwa sometimes linampotosha Diamond Platnumz, kujaribu soko la mtu fulani, kwamba akiona fulani kahiti na mtindo fulani, naye atataka atembelee katika mtindo ule ule.
Kwamba fulani ya. Hebu ngoja kwanza. Kwanza Otile, lawama yake kubwa Otile Brown ni kuibiwa wimbo au ni kuibiwa melody?
Ngoja tusome hichi kiujumbe.
Alichokiandika hapa Otile, naam.
Yes, Otile Brown kupitia akaunti yake ya Instagram.
Ukurasa wake wa Instagram, naam.
Yes, aliweza kuandika punguzeni mazoea basi. Hiyo ni melody nzima ya Babe Love. If you know, you know. Mna bahati sina utoto na roho mbaya.
Mbaya du.
Anyways, akaweka alama ya kopa and then kuonyesha upendo.
Maupendo, naam.
Yes, link in their bio.
Bayo. I say. Yaani ni jambo moja, mimi nimependa huu ujumbe of course kwa sababu amefanya watu wajue. Akona rudi kwenye concept yao kwamba kumbe uandishi Diamond anaweza.
Anaweza. Na kitu kingine ukimfuatilia Mbosso.
Isipokuwa yes. Yeah.
Bwana Mbosso ni mwandishi mzuri sana.
Mzuri sana. Kwenye mapenzi tena.
Lakini kuna kitu ambacho watu wana sijui kama ndo mtu analishwa kuamini kwamba amini kitu fulani.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Harmonize tumeweza kumfahamu 2015.
15, yes.
Lakini ukiangalia makubwa ya Diamond Platnumz yaliyofanyika huko nyuma, kipindi hatumfahamu Harmonize, yalikuwa ni makubwa sana.
Mm. Nyuma ya Harmonize, yes.
Tena watu wanakwambia Diamond Platnumz sisi haimbi.
Zaidi ya.
Tena kipindi hata yuko huyu nani Harmonize, kipindi yuko pale wanakwambia Diamond sisi haimbi kabisa, ana relax kwamba anafanya mziki fulani hivi, yani hataki tena pressure kama zile.
Kwa of course mimi mwenyewe ni mojawapo, mimi mwenyewe ni mojawapo. Mm. Haimbi. Mhm. Amefika yani.
Yes, wewe Diamond Platnumz wa kipindi kile cha Nitarejea unaweza kumfananisha na Diamond Platnumz wa sasa?
Nitarejea. Kuna Diamond Platnumz, ngoma yangu pendwa kabisa bora kwa Diamond Platnumz inaitwa Nalia na Mengi, alikuwa na fundi Chidi Benz mle ndani.
E bana, umenikumbusha mbali sana hiyo ngoma bwana.
Blaza, unaona mtu kweli kaumia, kaumia kweli.
Yes, hiyo ngoma nakumbuka nilikuwa na mshikaji wangu tunatoka shule.
Mm. Naam, naam.
Sasa wakati nikiimba hiyo ngoma na mimi kipindi hicho najifunza yes.
Au naimba imba na ulikuwa na bwana.
Mwanangu mmoja hivi alikuwa anaitwa Tarzan.
Mm. Yeah.
Sasa katika kuimba akaniambia kumbe na mwanangu unajua kuimba na hiyo ngoma.
Mm.
Yaani hiyo ngoma alikuwa naikubali sana. Sio yeye, sio mimi, yeah, sio wewe pekee yako, yani bali ni wengi sana.
Vipi? Alilia na mengi naye nini? Au
Kwa naweza nikasema, yeah, naweza nikasema kwamba Diamond Platnumz ni miongoni mwa watu ambao wanafanya kazi nzuri, ila tu ni ile hali ya kuweza kujaribu soko la mtu pia kuangalia inakuwaje.
bonge la nyimbo of course. Mm. Mm. Mm.
Otile, hii ngoma sio ya kwanza ku claim.
Ku claim, yes, yeah.
Yes, ilianza na naanzaje?
Alilalamika pia Nanzaji ambayo alisema ni sawa na melody ya nyimbo yake This Kind of Love, si ndio?
Yeah. Na ila ukiangalia maadhi ya ile ngoma kiukweli, unaweza ukasema kabisa kwamba Mondi aliweza kutega sikio kidogo kwenye ngoma ya, na sababu kubwa, unajua Mondi ni mtu ambaye naweza nikasema ni mjanja, alafu ana akili na ni mtu mwenye kutaka kujitafutiza sana, ushaelewa ya huku nipate na huku nipate.
Mm. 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 Okay. Mm. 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 Yeah. Yes. Huku nipate, huku nipate.
Sasa afanye kitu gani?
Mm.
Lazima aweze kutega sikio, na mziki una kawaida kitu kimoja kwamba unaweza ukaimba melody ya mtu ambayo uliimba labda msanii mwingine huyo ambao umeanilii umechukua kwake aliimba miaka 5 iliyopita.
Mm. Mm. Nyuma ya
Kutokana na kipindi kile ulikuwa unaikubali sana ile ngoma ukaisahau, baadaye unakuja kukaa kuandika ngoma unajikuta unapita melody ambayo ilishapita ulishaisikia kitambo.
ile ngoma, yes. Ulishaisikia zamani ya.
Yeah, so ni kitu kama hicho.
Mm.
Lakini kutokana na anzaje na hii ngoma ya Otile Brown ile ambayo amefanya ile ya kidogo naweza nikasema ni jirani jirani.
Mm. Otile Brown, This Kind of Love, yeah.
So
Lakini ile pia naweza nikamkingia kifua kidogo Diamond Platnumz kwa sababu ni aina fulani ya muziki wa Caribbean. Wale tunajua biti zao huwa zinafanana fanana ya sawa kama na reggae hivi.
Zinafanana fanana. Na yes, na kitu kingine kwamba of course kama reggae ukisikia unaweza kusema ula kidube.
Mm. Mm. Huyu nani ya, kwa sababu mzizi.
Yes, sasa issue iko hivi kwamba kuna kitu ambacho kinaitwa code.
Mm. Yes.
Yaani producer akipiga code zile pale kama akizifananisha na codes za ngoma fulani, basi wewe msanii hata kama utajitahidi kiasi gani, yaani lazima kuna kitu utakipita kwenye iko hivyo yani.
Mm. Mm. Fulani, yeah. Mm. Lazima upite mle kwenye ile yeah. Na kingine labda pia umegusia swala moja hivyo la producers, nao wanatuangusha sana.
Ya kiukweli wanatuangusha, yes.
Unashangaa biti moja inatambaa karibia kwa wasanii wangapi huko.
Yes, lakini pia tuzungumzie katika upande mwingine Diamond na watoto zake.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sasa inabidi wawe makini sana, kwa sababu hili jambo bwana, sio la kujirudia, sio la mara ya kwanza, kwa hiyo inashusha kiukweli.
Wawe makini na yes.
Mimi mwenyewe nimeona kama ni jambo fulani la aibu fulani.
Zuchu, Mbosso, Zuchu amekuja vizuri. Mbosso ashajitengenezea bonge moja la soko maeneo ya Asia huko na nchi nyingi za Uarabuni.
Yeah.
Anakuja kuharibu, anakutana na profile kama hii, si ndio?
Ila kiukweli unajua bwana, mimi sitetei, ila kuna kitu ambacho nakielewa katika mziki kwa uchache.
Muziki na
Unajua haya mambo yako hivi kwamba Mbosso na Zuchu huenda walikutana kitambo kutengeneza ngoma hii hapa.
Yes. Ngoma hii ya kabla hata labda hata ya Otile haijaachiwa na
Ushaelewa? Kabla ya Otile na huenda hata walikuwa hata hawajaisikia kabisa ya Otile. Lakini kutokana na mziki unazunguka katika melody zile zile, ushaelewa?
Zile zile ya.
Imejitokeza hali kama hii hapa.
Ndo yale yale Mario, na ile Mario umeni nini sijui ile ngoma fulani inafanana na Fall in Love ya Harmonize, kila kitu, lakini ndo akasema mimi nisharekodi muda mrefu.
Yeah. Yeah, muna, yes. Ni kweli kabisa.
So mimi nadhani hapa tuna la kujifunza.
Mariota hii hapa niliibia tamu.
Bia tamu eh?
Ukisikia vizuri melody unaweza kumpata bwana mdogo agiza bia kama mimi sijaondoka, ni vitu kama hivyo hapa.
Na kitambo huko bwana Madini.
Kwa ya. Kwa hiyo naweza nikasema sometimes bwana wasanii wanakuwa hawa concentrate kuiba kazi ya mtu fulani au kuiga kazi ya mtu fulani, ila inatokea kwa feeling, na sometimes unapokuwa na feeling za kuimba na producer uko pembeni, kwa sababu wenzetu bwana kitu kikiwajia wanarekodi.
Yeah. Inatokea sometimes. Wanaishi nacho ya.
Kwa mwisho wa siku anajikuta kapata kitu kizuri ila kina kasoro, atafanyaje? Atatoa.
Hivyo hivyo kinaenda ya.
Wewe mwenyewe niambie mapokezi yanaanzaje, yako vipi?
Imeenda of course, imeenda, na ukiangalia ashakuwa na fan base kubwa sana.
Na ni ngoma ambayo imeweza kumboost sana Diamond Platnumz.
Sana sana, maana kidogo hapa kuna kaupepo kalipita.
Yeah.
Kalikuwa kagumu.
Kikweli alikuwa anapumulia mipira.
Yeah. Anatembea mipira, yes, lakini manzaje ikamrudisha, na wengi walizungumza sana kwamba angalau tunamuona Diamond Platnumz anarudi kwenye mzizi wake tulikuwa tunamuhitaji, kwa sababu ndo mziki alikuwa anaufanya zamani.
Yeah.
Wewe mwenyewe nimetaja hapa ngoma alizokuwa anazifanya zamani kwamba namna gani alikuwa anafanya vizuri zaidi. Ila so far kitu ambacho mimi naweza nikamalizia bwana King Paul ni kwamba nampongeza Otile Brown, akatumia busara kwamba yeye bado ana upendo na hana utoto wa kushtakiana na issue hizo hapo, na akashare kabisa, link ipo kwenye bio zao.
Busara kubwa sana na yes, na laiti kama yes. Na laiti kama angekuwa ni mtu mwingine basi tungeweza kuongea mengine kwa sasa, lakini pia tunabaki pia kurudi pale pale.
Mengine kabisa mahakamani huko.
Unajua hata mimi nifanye kitu ambacho wewe umekifanya, unajua kuna kile kitu hata mimi nikichukua ngoma yako nikiweka YouTube, afu wewe yani nikachukua vitu fulani hivi kwamba nikakopi kopi kutoka kwako nikiweka YouTube, sitopata claim copyright zile, sitopata.
Yeah. Appreciation zile. Yeah, yeah.
Kwa sababu gani? Kuna vitu ambavyo vinaangaliwa. Ukichukua kitu kama kitu kilivyo, au ni matumizi mabaya ya inakuwa so fresh.
Kilivyo ya nguvu ya mtu mwingine ya.
Lakini kwa hili jambo nadhani sijui kwamba utafiti unaweza ukachukuliwaje ili kuweza kumhukumu mfano Diamond. Tuchukulie kama ndo Otile, yes, Otile angeamua sasa kusema kwamba kushtaki.
Diamond au akina Zuchu, I mean Zuchu na Mbosso, yes. Kushtaki.
Sijajua kipimo gani kingetumika kuweza kumshtaki.
Naye amesema ni melody tu.
Ni melody. Sasa melody mziki, unajua mziki, kwa sababu usikute hata mwenyewe ameimba, lakini tukifukunyua huko nyuma tunakutana na vitu washafanyaga vitu kama hivyo hapo.
Melody bwana. Kuna nyuma kuna watu walishafanya hicho kitu. Watu walishasemaga hakuna jipya chini.
Ya jua.
Yeah, tunaboresha tu.
Sasa mfuatiliaji wa King Paul TV pamoja na Hatua TV, hebu tuambie kwa upande wako wewe, unafikiria nini kuhusiana na hili jambo la Zuchu pamoja na Mbosso kulalamikiwa kwamba wameweza kuiba melody kutoka kwa mwanadada kutoka kwa Otile Brown of course.
Yes. Unazungumziaje? Yes, katika hili.
Sasa lolote basi hapo chini, sehemu nzuri kabisa kuandika comment, usisahau kabisa kuweza kutufollow, lakini pia kuweza kuungana nasi kwa matukio mengine yajayo kwa kuweza kusubscribe na kuturn on notification.
Yes.
Hivyo
Nikukumbushe tu kwamba King Paul, the best quality, and Hatua TV with you everywhere.
quality, yes. Yeah.